Moja kwa moja basi mtazamaji, tunaanza taarifa zetu katika kaunti ya Garissa ambapo kwa sasa tunaungana na mwanahabari Hamza Yusuf ambaye amekuwa akiangazia ama ambaye amekuwa akifuatilia taarifa kuhusiana na mafuriko katika maeneo hayo. Hamza, hujambo na karibu sana kwenye taarifa za Leo Mashinani. Hebu tupe taarifa kutoka kaunti ya Garissa.
Naam, asante sana mwenzangu Nicholas Wambua. Picha unayopata ni moja kwa moja tukipiga picha ya anga kukuonyesha hali halisi ya kaunti ya Garissa ambapo
Ya kueleza watazamaji kuhusiana na mafuriko ambayo yamekuwa yakiendelea katika kaunti ya Garissa. Bila shaka watu zaidi ya 2,000 kwa sasa wamehama kutoka maeneo ambao walikuwa wakiishi hapo awali kufuatia hali ya mafuriko baada ya mto Tana kuvunja kingo zake. Na tunavyozungumza sasa tayari waziri wa maji Eugene Wamalwa pamoja na kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa pia gavana wa kaunti ya Garissa Ali Korane ni baadhi ya watu ambao wamefika katika kaunti ya Garissa hii leo kuhakikisha kwamba wanaangalia hali inavyokuwa katika maeneo haya. Maeneo ambao bila shaka yameathirika kwa sasa ni eneo la Bulaifin, eneo la Mororo na bila shaka eneo la Bulapunda na Bula Sheikh ni baadhi ya sehemu ambayo yameathirika kwa sasa. Kwa hivyo ni hali ambayo bila shaka inazidi kuzua wasiwasi kwa jamii ya kaunti ya Garissa na pia maeneo ya Tana River. Kwa sasa wanachohitaji ni chakula na bila shaka chakula wanahitaji na pia madawa, kwa sababu kunaweza tokea makurupuko wa magonjwa wakati wowote, ambao kwa sasa tayari watu kadhaa wamelazwa katika hospitali mbalimbali ya kaunti ya Garissa na pia ya Tana River. Maji yanazidi kuongezeka. Nicholas Wambua anavyopata picha hiyo inakuonyesha hali halisi ya maji ambavyo bila shaka unavyoona tayari imeingia katikati mwa mji wa Garissa. Maeneo ambao tayari watu wamehamishwa ni shule zote za msingi katika kaunti ya Garissa kwa sasa. Iwapo shule zingefunguliwa hii leo, basi hakungekuwa na masomo katika shule hizi, kwa sababu kwa sasa zimesalia kama makao ya watu ambao walioathirika na mafuriko. Hivyo basi tutaweza kusubiri hali halisi, ambapo tutasubiri taarifa rasmi kutoka kwa serikali, hasa waziri wa maji Eugene Wamalwa pamoja na kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale, pia aliye mbunge wa Garissa mjini. Eneo hili limeathirika ni eneo bunge la Aden Duale ama Garissa Township ukipenda. Kwa hivyo tutaweza kusubiri na kuona hali vipi itakavyokuwa. Muda mfupi baadaye watakuwa wakitueleza taarifa rasmi ambao wamekuwa wataeleza taifa kuhusiana na hali ambapo kwa sasa unashuhudiwa. Pia watazuru eneo bunge la Balambala ambapo sehemu iliyoathirika ni ya Daniere. Kwa hivyo tutazidi kuangalia hali itakavyokuwa katika maeneo haya, lakini picha unapata ni kwa moja kwa moja tukipiga picha ya anga kukuonyesha hali halisi ya kaunti ya Garissa na pia ya Tana River. Wambua.
Na labda Hamza, umeweza kuzungumzia kuhusiana na mbunge wa Garissa mjini ambaye ni Aden Duale pamoja pia na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa, wameweza kuzungumzia hili swala ama tunasubiri tu?
Na tayari sasa hivi ndio wamefika, wanasema kwamba watajaribu kuwapatia watu msaada ambao wameweza kuwapangia tayari kuhakikisha kwamba watu hawa wanapata usaidizi wa kina. Pia wameweza kukua na wamekuwa na makao katika jiji la Nairobi kuzungumza na mashirika yasiyo kiserikali kama vile shirika la Msalaba Mwekundu kuhakikisha kwamba wataweza kufikia watu hawa. Tayari baadhi yao wanasemekana kwamba wamekwama maeneo tofauti, hususan wale ambao wapo kwenye mashamba wamekwama. Kwa hivyo bado hawajazungumzia taarifa, bado hawajazungumzia hali halisi ya maji ambayo yamepita zaidi ya kiasi, lakini tunaona kwamba katika pita pita zetu maji yamezidi kiasi. Lakini Eugene Wamalwa ambaye ni waziri wa maji na Aden Duale tayari wameingia mkutano na viongozi wa kaunti ya Garissa ama wasimamizi wa kaunti ya Garissa pamoja na wakuu wa usalama katika eneo hili kuhakikisha kwamba katika hali ya kusubiri watueleze ni yepi ambayo watakuwa nayo. Lakini kwa sasa kinachohitajika ni madawa kwa watu ambao wameathirika. Watoto, tumepita katika pitapita zetu asubuhi ya leo, tumeona kwamba watoto wadogo ambao wanahitaji msaada wa dharura. Kunaweza tokea mkurupuko wa magonjwa kama nilivyokueleza, kwa sababu ya hali ya uchafu ambapo bila shaka maji haya yamesababisha. Kwa hivyo ni hali ya kusubiri, lakini baada ya muda mfupi tumeambiwa kwamba wataweza kuhutubia wanahabari kutueleza hali hii ama wanaichukulia vipi kama serikali kuu.
Na Hamza, mwisho kabisa kabla nikuachie uondoke, labda umekuwa ukizungumzia hili swala la sana wanahitaji dawa kwa wale ambao ni wagonjwa na waathiriwa sana wa haya mafuriko, labda tunaweza kutaja idadi ya watu ambao wameathirika kufikia sasa?
Na idadi ya watu ambao wameathirika kwa sasa wanakisiwa kuongezeka kwa sababu ya maji kuja kuingia kasi mno katika mji wa Garissa. Madawa ambayo watu ambao wanakisiwa kuhitaji msaada ukiongeza katika kaunti ya Tana River na kaunti ya Garissa ni zaidi ya watu 5,000 kulingana na ratiba, kulingana na idadi ya watu ambao tumeweza kupata kutoka kaunti ya Garissa na Tana River, wanazidi watu zaidi ya 5,000. Kwa hivyo na maji unavyoona katika runinga maji yanazidi kuongezeka. Hizi ni baadhi za nyumba ambazo maji yanazidi kuingia. Tumeweza kushuhudia watu kutoka jamii hii ama watu kutoka eneo hili wakitafuta sehemu mbadala ama wakihama kutafuta sehemu mbadala. Usiku wa jana hadi saa 6 au saa 7 usiku tulikuwa nao sako kwa bako kuhakikisha kwamba tunajua pia hali yao. Lakini kwa sasa Wambua, hakuna vifo vyovyote vimeripotiwa kufuatia hali hii, lakini mambo ni mbaya na maji yanazidi kuongezeka. Kwa hivyo wanaolaumiwa zaidi ama wanaonyeshewa lawama ama wanaoelekezewa lawama kwa sasa ni wale ambao wanahusika, hususan wale ambao wanahusika na maji, kwa sababu wanakisiwa kwamba baada ya maji kuzidi katika maeneo hayo wameachilia na hivyo basi kuweza kuathiri. Wenyeji wa kaunti ya Garissa na Tana River wanasema kwamba hawajapewa notisi yoyote ili wawe labda wajipange hiyo ama idadi hiyo ya labda maji kuachiliwa zaidi, basi wangekuwa wamejipanga mapema na labda kutafuta sehemu mbadala. Kwa hivyo kwa sasa ni vigumu wao kutoka na tayari maji yamemwagika na hayazoleki. Wambua.
Naam, asante sana Hamza Yusuf ukiripoti kutoka kaunti ya Garissa. Mtazamaji, hayo basi ni matukio kutoka kaunti ya Garissa. Kama unavyoona pale kwenye runinga yako ni kuwa mafuriko yanazidi kuathiri maeneo yale ya kaskazini mashariki mwa Kenya na hasa kaunti ya Garissa hapa ikiwa imeathirika pakubwa zaidi, huku basi tukitarajia kwamba waziri wa ugatuzi ambaye ni Eugene Wamalwa pamoja pia na kiongozi walio wengi bungeni na mbunge wa Garissa mjini Aden Duale wataweza kuzungumzia hili swala na kutoa suluhu kwa wananchi wa eneo hili. Na kama alivyosema pale Hamza Yusuf ni kuwa wengi sasa wanahitaji dawa kutokana na lile ambalo wanasema kwamba huenda kutakuwa na mkurupuko wa magonjwa mbalimbali ambayo yanatokana na maji ama mvua hizi ambazo zinazidi kunyesha maeneo yale, mtazamaji. Kwa hivyo ni taarifa kutoka kaunti ya Garissa ambazo sasa tunazidi kuzifuatilia na pia maeneo mengine ambayo yanazidi kuathirika sana na hali ya mvua nchini Kenya ambazo tutakuwa tunakuletea hapa moja kwa moja katika taarifa za Leo Mashinani.